السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأخيار. أما بعد. I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity to stand in front of you and provide a da'wah. Today's da'wah will concern about the 10 common mistakes that people make during reciting Surah Al-Fatiha without knowing themselves. Why did I choose this surah for today? This is because it is much important to be recited in different important occasions. For example, during Salah. When a person doesn't recite Surah Al-Fatiha during Salah, his or her Salah will not be accepted. What are those common mistakes? The first mistake is at the beginning of the ayah. At the beginning of the surah, which is the first ayah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Many people tend to recite this ayah as Bismillahir Rahmanir Rahim. They tend to put a dhamma on top of the letter nun. When you observe carefully in the Quran, you'll find that there is a kasra under the letter nun. And the right way to recite it is as Bismillahir Rahmanir Rahim and not Bismillahir Rahmanir Rahim. The second mistake is at the second ayah, which is Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Many people tend to recite it as Alhamdulillahi Rabbil Alameen with a sukoon on the letter dal. But when you observe, you'll find that there is a dhamma on top of the letter dal. So the right way to recite it is as Alhamdu and not Alhamd. Also, the third mistake is that the ayah, which is Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in. This is very important because many people tend to read it loosely as Iyaka and not Iyaka. But when you do this, it distorts the meaning from the right meaning, which is, Oh Allah, you are alone we worship and you are alone we seek help, to the incorrect meaning, which is, Oh sunlight, you are alone we worship and you are alone we seek help. This shows that people worship sunlight and not Allah, which is a kind of shirk. So we should work upon it. The right way to read it is as Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, and not otherwise. Now I would like to welcome my fellow students and show you how Surah Al-Fatiha is read correctly. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. And this is the right way to recite Surah Al-Fatiha and not otherwise. Thank you for listening.
Asanteni sana. Hao ni wanafunzi wa Al-Hikma Boys na wametukumbusha kidogo kuhusiana na umuhimu wa kusoma vizuri Suratul Fatiha, na nadhani tutakuwa tumeelewa. Muda hauturuhusu sana, kwa hiyo tunapambana nao ili tuweze kumaliza shughuli yetu kwa muda. Na sasa wanafunzi ambao wameandaliwa kuja kutoa tafsiri fupi ya neno kwa neno ya Suratul Luqman, fanya haraka uje utupe tafsiri ya Suratul Luqman, aya ambazo mmezichagua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are here in front of you to translate the verses of Quran of Surah Al-Luqman from the 12th verse to the 17th verse in English and Swahili language.
Tupo hapa mbele yenu kuwapa tafsiri ya aya ya Qur'an ya Suratul Luqman kuanzia aya 12 hadi aya 17 kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Bismillahir Rahmanir Rahim.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid.
Indeed, we bless Luqman with wisdom, saying, be grateful to Allah, for whoever is grateful, it is only for their own good, and whoever is ungrateful, then surely Allah is self-sufficient, praiseworthy.
Na tulimpa Luqman hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hakika anayeshukuru basi anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi msifiwa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
And remember when Luqman said to his son while advising him, O my dear son, never associate anything with Allah in worship, for associating others with him is truly the worst of all wrongs.
Na Luqman alipomwambia mwanawe, ewe mwanangu, simshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani hakika shirki bila shaka ni dhulma iliyo kubwa.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
And we have enjoined upon man his parent. His mother bears him in weakness upon weakness, and weaned him after 2 years. We enjoined upon him, be grateful to me and to our parents. To me is your return.
Na tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili, mama yake alibeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, na tukamwachia ziwa baada ya miaka miwili. Tumemuhusia, nishukuru mimi pamoja na wazazi wako, hakika mimi ndiye marejeo na mimi ndiye nitakawahabarisheni yale mliokuwa mkiyatenda.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم
And when they argue to associate with me that of which you have no knowledge, then do not obey them, but remain with them in the world in goodness, and follow the path of him who turns to me. Then to me is your return, and I will inform you of what you used to do.
Na pindi wakishikilia kwa jambo ambalo huna elimu nalo, basi usiwatii. Nashikamana na wale wanaopita katika njia yangu. Hakika mimi kwangu mimi ndiye marejeo na mimi ndiye nitakabarisheni yale mliokuwa mkiyatenda.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
O my son, if there are anything as heavy as a mustard seed in a rock, or in the heaven, or in the earth, Allah will bring it. Indeed, Allah is the knower of unseen, acquainted with all things.
Ewe mwanangu, pakiwa na kitu chochote chenye uzito wa chembe ya khardali, ikiwa ndani ya jabali au juu ya mbingu au chini ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Hakika yeye ni mjuzi mwenye kufichika na yale yote yaliyofichika.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
O my son, establish prayer, enjoin what is right, forbid what is wrong, and be patient over what befalls you, that is of the matters of determination.
Ewe mwanangu, simamisha swala, uamrishe matendo mema na ukataze maovu, na uwe na subra na yale yote yanayokukuta. Hakika hayo ni katika mambo makubwa.
These are the verses of Surah Luqman, which is the advice of Luqman to his son, which is all about good teachings of Islam. So we beg you, all parents and guardians, to teach all of your children the good teachings of Islam, as Luqman did to his son.
Hizi ni aya za Suratul Luqman ambazo zinahusu usia wa mzee Luqman kwa mwanaye juu ya malezi bora ya Kiislamu. Hivyo basi tunawakumbusha na tunaomba wazazi na walezi wote kutulea sisi na watoto wenu kama mzee Luqman alipokuwa anamlea mwanaye.
Shukran sana, muda umeenda sana. Shukran, asanteni sana. Hawa ni wanafunzi wetu, na tunachowaonyesha hapa ndugu wazazi ni vipaji, kwamba watoto wetu wana vipaji vingi sana. Tunao maimamu, tunao mashehe, tunao wasomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo tujivunie na tuwapende watoto wetu. Na sasa tukio ambalo linafuata kwa haraka haraka, wale ambao tunaingia sasa, tunarudi tena kwenye kiraa, tunarudi kwenye kisomo cha Qur'an kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye dua muhimu sana. Na sasa wanafunzi ambao wana uwezo mzuri sana wa kuigiza sauti za mashehe maarufu duniani. Kwa hiyo tunamuomba mwanafunzi Faisal Said aje hapa mbele, yeye anamuigiza Sheikh Abdurrahman Musad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Said Ali. Nipo hapa mbele yenu kuwasomea Qur'an kwa kuiga mashehe. Na leo insha Allah nitamuiga Sheikh Abdurrahman Musad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ala rabbihim yatawakkalun. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Sadaqallahul azim.
Mashaallah, sadaqallahu alazim.
Tunaendelea na mwanafunzi mwingine katika kuigiza sauti za wasomaji maarufu wa Qur'an duniani, na sasa anaifuata ni Ramadhan Makweba. Yeye atamuigiza mashehe wawili, Yasir Ad-Dosar pamoja na Khalid Al-Halil. Naomba usiendelee kusema mengi, wewe nenda moja kwa moja shehe wa kwanza alafu malizia shehe wa pili.
Kwa majina naitwa Ramadhani Marijani Makwaba, nasoma kidato cha pili. Nipo hapa mbele yenu kwa kuwasomea kwa kusoma Qur'ani kwa kuiga sauti za mashekh. Na leo inshallah nitaiga sauti za mashekh wawili ambao ni Sheikh Yasin Al-Dosari na Sheikh Khalid Al-Jalil. Wa kwanza na Sheikh Yasin Al-Dosari. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. شيخ خالد الجليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. صدق الله العظيم.
Na mwanafunzi anayefuata Harith Nasib. Fanya haraka mwanafunzi, muda wetu hautoshi, kwa hiyo naenda moja kwa moja kwa msomaji ambaye unamuigiza. Igiza sauti yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Harith Nasib, nipo mbele yenu kwa ajili ya kusoma Qur'an kwa kumwiga Sheikh Mishari Rashid Al-Afas. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.
Mashaallah, sadaqallahu alazim. Tunaendelea na mwanafunzi anayefuata. Mwanafunzi anayefuata Nurdin Bakran, fanya haraka, muda haututoshi. Huyu ataigiza mashehe watatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nurdin Said Bakran. Leo niko hapa mbele yenu kuwasomea Qur'an kwa kuiga mashekh. Nitaanza na Sheikh Mishari Al-Affas. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sheikh Khalil Al-Khusari. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Sheikh Hassan Saleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Mashallah, takbir, mashallah, mashallah. Naam, ndugu wazazi na wageni walikwa, tunaendelea na ratiba yetu, na hao ni wanafunzi ambao wana uwezo wa kuigiza mashehe mbalimbali maarufu wa Qur'an duniani, na tumechukua wachache, na kama mlivyoona, mashallah. Tuwaombee dua, Allah awazidishie na awape ufahamu zaidi. Tunaendelea na sasa, hatutegemei kwamba kuna mzazi atasema amechoka tangia tulipoanza shughuli yetu mpaka sasa hivi sisi tunasoma Qur'ani tu. Sidhani kama kuna mzazi atachoka. Kidogo tunabadilisha kidogo, wanafunzi hawa wa kidato cha nne ambao tunawataka kuwaombea dua leo wana hotuba yao fupi, tunataka tuwasikilize. Kwa hiyo tukio linalofuata kwa sasa ni farewell speech. Mwanafunzi Akhtar Ali pamoja na Musab Mansur, you are welcome.
Honorable guest of honor, respected headmaster, esteemed teachers, beloved parents, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of my fellow Form 4 students, it's my great privilege to stand before you all today to deliver this farewell speech. Indeed, this is a special day for all of us, filled with joy, gratitude, and also a touch of sadness. We are joyful because after 4 years of hard work and patience, we are now completing a secondary school journey. But yet, we are also sad because we must say goodbye to this institution which has been our second home, to our teachers who have been our mentors, And to our fellow students with whom we have shared both struggles and laughter. First and foremost, we glorify and thank Allah subhanahu wa ta'ala, the most mercifully, who has granted us health, strength, and also guidance to reach this important milestone. Without His grace, none of this would have been possible. As Allah reminds us on the Holy Quran and say, "My Lord, increase me in knowledge." This verse teaches us that seeking of knowledge is a lifelong journey. Today is not the end of learning, but rather beginning responsibility. Dear teachers, we cannot thank you enough. You have not only taught us mathematics, science, literature, and history, but also you have instilled in us values of honesty, discipline, humility, and faith. You have been patient with our mistakes, supportive in our challenges, and generous in your wisdom. Like candles, you have burned yourselves to give us light. May Allah reward you endless blessings. Beloved parents, today's celebration is also yours.
Hold up, bro. Hold up, hold up. I cannot agree to this.
Agree to what?
How can you complete the talk all by yourself and not give me a chance to say something to the beloved parents and to my fellow students who might be behind?
Ah, bro, it's my bad. I was so emotional at the moment. Okay, now the floor is yours.
All right. Beloved parents, today's celebration is also yours. Behind every success we have achieved are your prayers, sacrifices, and sleepless nights. You have worked hard to provide for our education, encouraged us when we were weak, and guided us with love. We owe you more than words can express, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala rewards you for your sacrifices. To our fellow students whom we leave behind, we say, cherish your time in this school, value your teachers, respect one another, and never waste the precious gift of time. Remember, success is not measured only by examinations, but also by the strength of your faith and your character. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "The best among you are those who learn the Quran and teach it to others." Hadith Bukhari. Therefore, let us all strive not just for academic excellence, but also to live by the teachings of the Quran and Sunnah. As we step into the next chapter of life, we know the road ahead will not be easy. There will be challenges, trials, and temptations. But with the foundation we have received here, academic knowledge, spiritual guidance, and moral upbringing, we are confident to face the future with courage and faith. Finally, we ask for your prayers as we prepare for the national examinations and for the paths Allah has destined for us. Though we part today, the memories, friendships, and lessons will remain in our hearts forever.
We say farewell but no goodbye. May Allah guide us all, bless our teachers, protect our parents, and make our future bright with knowledge, success, and piety. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much. Thank you. It was so amazing and so emotional farewell speech ever. Thank you. Naam, ndugu wazazi, tunaendelea kuwaonyesha ni kwamba tupo shule na kuna mambo ambayo tunayafanya mazuri sana kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya jamii yetu. Kwa hiyo hao ambao wametoka ni wahitimu hao wa kidato cha 4, na mmesikiliza hapo slang nyingi sana kwenye speech yao. Kwa hiyo tuendelee kujiandaa kwa ajili ya dua, kuwaombea Allah wafanyie wepesi, wafanye vizuri kwenye mitihani yao. Na sasa tukio linalofuata kabla ya dua ni tukio la mwisho kabla ya dua yetu. Sasa tunaenda kwenye Qur'ani Maqamat. Kwenye Qur'ani Maqamat tutasoma sauti mbalimbali za Qur'an na wanafunzi wetu wamejiandaa. Tunaanza na mwanafunzi wa kwanza kabisa anaitwa Iqab Nasor. Iqab Nasor, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yetu Iqab Nasor, Nipo hapa mbele yenu kuwasomea Qur'an kwa kutumia maqam ajmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana minal muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sadaqallahul azim.
Mashaallah, sadaqallahu alazim. Tunaendelea na anayefuata Anwar Mtui. Anwar Mtui, utasema unasoma kwa makamu gani? Halafu fanya haraka. Form 2 tunaomba mtulie hapo. Form 2 tulieni hapo. Acheni kelele alafu msizurure sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anwar Mtui. Nipo hapa mbele yenu kuwasomea Qur'an kwa kutumia makamu mbili. Nitaanza na makamu bayat, nitamaliza na makamu ajim. Makamu bayat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yatufu alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'in ka'amthalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama.
أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. صدق الله العظيم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.